Talaka ni uamuzi ambao mara nyingi huchukua muda mrefu kuafikiwa, lakini nchini India dini ya Kiislamu inawapa wanaume nafasi ya kupata au kutoa talaka papo hapo, mradi tu watamke neno talak mara tatu. Mtindo huu sasa unapingwa katika mahakama ya juu nchini India. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Maneno matatu tu na yalitosha kubadilisha maisha yake milele. Shavista Sheikh anasema mumewe alimpa talaka katika mazungumzo ya simu kwa kusema tu talak, talak, talak. Alikuwa mjamzito wakati huo. Mwanawe sasa ana umri wa miaka 4 na amekuwa akifanya kazi hapa na pale ilmradi tu kukimu mahitaji.
Wanaume wanadhani wanaweza tamka maneno hayo matatu na kujiondolea wajibu wao. Hawafikirii hata kwa dakika moja kuwa wanawaharibia watu maisha na maneno hayo matatu.
Talak mara tatu sasa inapingwa nchini India. Wanawake walioathirika wameandaa mkutano, mmoja baada ya mwingine, wanaelezea jinsi maisha yao yalisambaratika ghafla, sio tu kupoteza ndoa, lakini pia msaada kwa watoto wao. Wanaitaka mahakama ya juu nchini India kupiga marufuku mtindo huo.
All of this is not sanctioned by the Quran, and it is not sanctioned by the Constitution of India also.
Haikubaliki katika Kurani wala katiba ya India. Pia tunataka haki zetu kama ilivyoandikwa kwenye Kurani kutimizwa.
So we are demanding our Quranic rights.
Ni hatua inayoungwa mkono na serikali ya India, lakini kufuatia uhusiano wake na mrengo wa Hindu serikalini, makundi ya wachache yanahofia nia yake, kukiwa sasa na upinzani mkubwa kutoka mashirika ya Kiislamu.
Triple talaq is a part of our religious belief.
Talak mara tatu ni sehemu ya imani yetu ya kidini.
There is no compromise as far as the religious These are not negotiable.
Hakuna njia nyingine unapozungumzia sheria za kidini.
In Islam, it is for the people who have faith in it.
Hizo hazina mjadala. Islam ni ya wanaoimani nayo.
If you have the faith in it, you follow the religion.
Iwapo una imani utaifuata dini, na kama hauna imani, nani aliyekulazimisha kuifuata?
If you don't have the faith in it, who is asking you to follow the religion?
Katiba ya India inawapa uhuru wananchi wake kufuata dini yoyote, lakini pia inatoa hakikisho la usawa wa jinsia. Mahakama sasa italazimika kuamua ni ipi yenye uzito zaidi. Esther Kahumbi, BBC.
Namna sasa tuungane na Sheikh Ayub Rashid ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Kiislamu hapa London, ICAS. Salamu alaikum. Karibu sana.
Wa alaikum salam, asante sana.
Hii talaka tatu ina ya papo kwa papo inaruhusiwa kidini?
Ukiwa utalitazama swala hili kwa upande wa Qur'ani ambacho ndo chanzo cha kwanza cha sheria katika dini ya Kiislamu, hairuhusiwi. Na ukiwa utatazama masuala mengine ya nje ya Qur'ani, basi utakuta mfano wa watu kama hawa ambao wameamua kuifata papo kwa papo, na hii inatokana na hadithi ambayo haikuwekwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika uhai wake, wala hakuna popote katika Qur'ani ambapo swala hili limeelezwa namna hiyo.
Kwa hiyo unaweza kusema ni makosa.
Makosa bila shaka
Naam. Kuna swala la kutoa talaka kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Siku hizi kuna teknolojia text, inaswihi?
haiswihi kabisa, hasa ukitazama swala moja muhimu, nalo ni juu ya kumbuka, ulipokuwa umemwoa yule ambaye unataka kumwacha sasa hivi, ulikwenda kwao ukapeleka ujumbe, ukafata sheria zote ambazo za kimila na desturi. Iweje sasa leo katika swala la kuachana utamwacha kwa text message? Je, ulimuoa kwa text message mpaka umwache kwa text message? Swala hili kiakhlaki, kimaadili halifai kabisa kutekelezwa
Kwa hiyo unatakiwa ufanye uite mashahidi kama vile wakati wa ndoa.
vizuri kabisa, na hasa ndivyo ilivyoeleza Qur'ani katika sura nzima, sura inayojulikana kama sura Talaq, sura namba 65 imeeleza wazi kwamba mnapoacha wake basi wacheni, wa ashhidu dhawai adli minkum wa aqimu shahadata lillah, washuhudilisheni mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenu. Kwa hiyo si swala jepesi la mtu kuamua peke yake kumwacha mke kwa kufata njia ambazo hazipo kabisa.
Na kama utampa mke wako talaka, kuna vitu gani vya kufuata? Kuna mambo yanatakiwa kutimiza, kwa mfano kuna watoto na mali, utaratibu unakuwa vipi hapa?
Ukirudi katika Qur'ani, swala kubwa la kwanza ni kwamba ikiwa imefikia sasa hatua ya watu kuachana, lazima lichungwe swala moja kubwa, nalo ni kuachana kwa wema au kukaa kwa wema, na vile vile papatikane mazungumzo kati ya yule mume na mke. Na tatu, patazame swala la watoto. Je, malezi yao yatakuwaje? Na vile vile ikitoka ile talaka baada ya kuchunga masharti yote kama yanavyoelezwa katika sura Talak, Ni lazima mwanamke yule anayeachwa akae ndani ile nyumba mpaka muda wake wa eda umalizike, halafu kisha atoke. Na ikiwa muda umeshakwisha na akaamua kutoka, patatazamwa swala lingine la je, ni mjamzito ama si mjamzito. Kwa hiyo ni masala mengi ambayo kama hakuna watoto, muda umekwisha wa eda, pale anaweza kuondoka mwanamke yule, lakini ni vizuri akapatiwa kitu ambacho ni cha kumtoa ndani ya nyumba.
Kwa kama hamna watoto, na kwa kifupi kabisa, mwanamke anaweza kumpa talaka mumewe?
Mwanamke anaweza kujiwachisha yeye mwenyewe kwa talaka ambayo inaitwa khul'u, ya kujiachisha kwa kurejesha mahari aliyoitoa ili awe huru.
Sheikh Ayub Rashid Mbegu, nashukuru sana kwa kuja.
Shukran, asante.
Asante sana.